Wafula, mara yako ya mwisho kunyonga ilikuwa lini?
Tunangoja.
Yeah.
Eh?
Yeah.
Jana.
Huku nyonga ni kaa dozi. Asubuhi lunch.
What is the feeling of kunyonga na kukula demu? Tofauti iko wapi?
Unajua kunyonga itakujaji.
Haita kujaji.
Unajua demu kumaliza 1 minute atakujaji. Wewe ukinyonga umaliza 1 minute utajijaji.
Sasa ukinyonga, unaona ukinyonga, hii simu iko pale. Si mkono fulani inafanya kazi hivi. Hii mkono ingine unapeleka mzigo kwa mkono.
Wagwan guys.
Wako madau.
My name is Basil with the BU.
God damn.
I'm here with who?
You are here with me.
Fuck. Get out of here. Toka hapa kuendelea mbali. Okay. I'm your host Basil with the B. Let's do an introduction. All right. Let me start with my brothers.
Your girl Wanjiku everywhere.
Hey, kama tako hiyo it's Wafula_Meka_Instagram, Facebook, TikTok, Telegram.
Tekamatako.
Kamera ni gani? Kamera ni gani? Hii ama hii? Hii hapa. Wagwan wadau, what up, what up YouTube? It's a boy, MV the boy with an acid. It's a boy, Acid Boy with a B U O Y.
UOY.
Instagram official Acid Boy, YouTube Mr. Lucky Summer. Pale TikTok pia unaweza fika hapo Mr. Lucky Summer, goddamn.
Garemit. Arimis.
What's up, guys?
Hey, what's up?
One tribe gani?
Mimi Mluya man.
Mimi mgali.
Ah, endelea, tunakuelewa.
Your boy Generali, IG TikTok.
Wagwan. Waluya kwanza
Aro, Cosmic with an ID on TikTok _Gado 90.
Bwana.
Warlock nigga. Nasema hivi. Na mbao guys. Kwa majina naitwa Bad Boy America.
Tunakujua.
Shika hiyo mic. Wafula, mara yako ya mwisho kunyonga ilikuwa lini?
Tunangoja.
Jana.
Si ni leo asubuhi.
Eh?
Jana.
Jana.
Huku nyonga ni kaa dozi. Asubuhi lunch.
Ilikuwa ile kidogo ya
Sikumbuki.
Ukumbuke lakini ushanyonga.
Eh.
What is the feeling of kunyonga na kukula demu? Tofauti iko wapi?
Unajua kunyonga itakujaji.
Haita kujaji.
Unajua demu kumaliza 1 minute atakujaji. Wewe ukinyonga umaliza 1 minute utajijaji.
Walai.
Si ndio?
Eh.
Ai.
Alafu bado ukinyonga utake kuimake ikuwe kama virgin, bado unaweza imake.
Unauma.
Unaweza adjust diameter.
Ukiona hii ni mtaro sana.
Boy, unaweza eh?
Unaweza adjust diameter.
Lazima unyonge na kitu na kuentice. Unacheki?
Na
For example, lazima uwatch ngono. Ukiwatch ngono, unajua ni scenes zako juu ya huyu. Sasa una imagine huyu ni wewe juu ya crush wako.
Sasa uko juu.
Sasa for example unaona huyu, si ndio?
Huyu jamaa anajikana.
Aha.
Huyu ni crush wako.
professional.
Aha.
Sasa unaanza kumfikiria, kumbe pia anaitwa kwa hii position. Inakufanya wako on.
So unaochi hivi ukipa okay.
Ukichapa.
Yeah.
Kwanza hiyo kitu hata si ati una watch hiyo kitu, ukisha watch unaona
Unaochi hivi ukininia hapa.
Unaweza
umewatch hiyo memory kwa hapa, sasa unaiweka pale, sasa unaona hiyo volume, hiyo sauti, hiyo
Bro.
hiyo sauti sana inakuleta on, unagonga alafu unaanguka kwa vyombo.
Kuendesha gari.
unajua kunyonga unapata hii ngwati.
Hadi unajispark.
Hii ngwati labda demu amefanya favorite position yako. Unajua kuna mademu amefanyanga ati doggy sijui nini hawezi fanya.
Kweli.
So unaona.
Unaweza nyonga uende round trip.
So
Bro.
Manzi, kwani
Nyinyi ni nini?
mnanyonganga aje?
Unajua kunyonga inakuanga hivi, ukishanyonga alafu ingie mtandao ni matako matako.
Eh.
Unarudi.
Ushabao.
Hapa ni how many long, how long hivi ndio urudi?
Ndio.
Wewe kwani wewe ukiwa na demu hivi umwambie hivi, si una itasimama tu bado. Unaona rudi.
Sawa, mimi kwa swali. Niko na swali kwa nani hapo kati ya nyinyi wawili, nani ashailamba mkundu?
Yes.
Kulala hatujapatana nao wenyewe na
Kulamba mkono. Hatujui.
Umeenda mbaya.
Unaonjanga aje?
Ka ni safi na lamba.
Ushailambana mkundu.
Eh.
Wow, unajua wanaume
Toa kamera.
Ni maajabu.
Atakia Mungu ile.
Ni maajabu.
Eh?
Si ni msafi.
Ah, okay, ni msafi.
Yaani amewax kila kitu
Nalamba masamaki.
Kwa nini gay?
hadi hapa.
Mbona wasaka?
Hapana.
Mwanaume unawaza aje haga?
Si ni usafi.
Kupatana
So ona, huyu mwanaume alikuwa amenyoa hizo manywele.
Bana.
Ah, shit.
Huu ni gay.
Una
Ngoja.
Sasa mbona ukae nazo? Za nini?
Eh.
ni on.
Eh, bana hizo watch movie.
Ah, ngoja. Niko na bishi yangu fulani. Aliniambia alikuwa analamba mkundu. Anasikia kumwaga, ukilamba anafanya.
Ati kwanza ukiua ile ndio akauma nywele.
We, acha nikwambie siri.
Akauma ndio nywele anashtuka kwa.
Unaona kwanza ukinyonga, unaona ukinyonga, hii simu iko pale.
Ah.
Si mkono fulani inafanya kazi hivi. Hii mkono ingine unapeleka mchezo kwa mkono. Wala iko
hiyo ni mbaya, hiyo ni mbaya.
Enyewe umeingia wewe yako ni hapa. Hadi umeogopa.
Hiyo yako ni.
Check. Yo, manze.
Unanyonga ukijifinga.
Manze, unacheza na hiyo shimo. Kwanza ni smooth, unacheza nayo vizuri mbaya.
Umesema mkono ingine iko hivi.
Iko hivi una multitask, unaona kwanza unakaa position fulani. Unaona? Unakaa position na make sure hiyo circumference iko open. Iko busy, masikio kuko kwa simu, akili ushaeka huku hii mkono mwingine.
Mbona simu unaweka?
Yenye wakibisha tu hivi.
Kwani unamwona mlango ikiwa wazi?
Uko kwa hali ya kufaint.
Wewe kwanza sikia.
Shika simu na hii, sasa beats na hii.
Hapana, mikono zote ziko busy.
Mikono zote ziko busy.
Ai.
Na mkono gani kwa mkundu?
Iko mbali lakini. Ha?
Mkono gani kwa
Wewe mkono yenye unaona iko tight, weka kwa deki. Alafu ingine i freelance huko kwingine. Itembe tembe tu hizo manywele na pia ikipita.
Oya, AB, let me ask you a question.
Eh.
You're dating a lady.
Aha.
How will you know that this lady ni malaya without kusikia rumors for friends?
Kwanza mi kwanza dem mimi nikijua the first thing nifike tu alafu nitoe tu nguo alafu anze kusema hey!
Ati amemwona.
Ah, hiyo uongo ndugu yangu. Ah, hiyo inaweza kuachanisha hapo.
Inafaa kuwa aje?
Mimi nafika tu manze nikisha kurusha hapo hata nitoe usiyaseme ati hiyo yote. No.
Oh, yani hiyo.
Ni normal. Uchukulie ni kama ni
Chukulia tu kama
Oh, hiyo swali imekuwaje?
Ati unajua je?
utajua dem ni malaya. Ati dem tu umemrusha tu akasema ah, hiyo yote huyo ni malaya.
Walai basi. Hiyo ishani hapenia.
Patie huyu mic kisha imwambie.
Walai ishani hapenia.
Walai.
Ah.
Yako.
Manze tumechili hivi ndio dema anashika matunda na anasema eh yote.
Kubwa. Huyo dem ni malaya sure bet. Wewe isende uachanishe na yeye ama wewe chapa tu kazi yako alafu uondoke.
Na hata huyu ishi enda. Wote walinidinya.
But usiirudi hapo. Wewe dem atakubinya, si utambinya, yeye atakubinya.
Alimdinya.
Aya, nipe microphone.
Sasa kufurahia.
Aya, do you believe unaona kama demu mwenye anasemanga like you know I'm shy, you know we cannot do the first date.
Kama huyu.
Then akishafika na kuachia
Kama huyu.
We.
mali. Unawatake, what's your take on that?
Dem like dem.
Ni dem unaonanga most of the ladies wanajifanya ni shy girl sana. Ukimwambia fanye kitu anakwambia I cannot do it. Let me tell you the reason. Eh? You feel like Alicia Kanini, we all know that anafanyanga some shit. Anamwaga hiyo maji zake manini.
Maji matakatifu usiite hivyo.
Waterfall.
Maji ati maji matakatifu, ule jamaa maji matakatifu.
Hizo ni maji
Matakatifu.
Nataka kitu.
Sasa unaweza pata kuna some ladies wanasemanga, you know, natumia example, I'm not saying it, but I'm using like example. Anasema like, you know, mimi sipendi venye Alicia Kanini anafanya nini nini, but the same thing anafanya.
But let me tell you, unaona madem, ngoja kwanza, unaona madem na Alicia Kanini ni vile Alicia Kanini alishajitokeza akajikubali.
Wanafanya. So anarekodi.
Eh? Sasa hazijificha anymore. But hawa madem wengine wanazifanya hadi worse than kuna watu wanaifanya vizuri kuliko huyo.
Ni venye warekodi.
Ni wana record ni vile hawajaipatikana.
Hawapost.
Wana post.
Ah.
OnlyFans.
Ndio.
Wana post ni leo.
Shout out to Queen Tasha.
Ni ndio hiyo sasa. Ndio hiyo. Msiku anataka kumention but ndio ashasema.
We, nikanoma.
Alicia Kanini ama.
Ah.
Huyo ai.
Let me tell you.
Quintasha anapiga kwa.
Mnitafutie mida ya ODM. Mnitafutie.
Kuna watu hapa nje wanazifanya ni vile hawajajitokeza kwa broad light. Unaona?
Yeah.
Yeah.
Sisi tuko hapa kwa market mtokee.
Haya, so mimi nimefanya research yangu inaniambia shy ladies Are most dangerous ladies in this country.
Wallahi.
Yeah.
Yeah, all.
Unaona?
Shy ladies.
Yeah.
Wewe mimi si shy, mbona unashinda?
Let me tell you, unaona vile boy anaweza sema, oh, mimi ukikuja nikurarua, oh nini nini. Huyo boy na dem shy wako the same.
The same.
Ati?
Bombo class.
Huo boy, dem, unaona boy akisema ati oh mimi if you bet, boy
Mwenye wa kujisifu ati ukifika hivi.
I will destroy your uongo.
anajisifu. I'll destroy, nitagonga hadi ifike kwa tumbo. Bas huo dem, huo boy na dem mwenye anasema oh I'm shy wako the same page.
Tumbo gani? No.
Sasa wako different.
No, they are not.
Sikiza, ndio nasema hivi, unaona huu boy ni udem, huu dem ni boy.
Eh.
Sasa umeelewa?
Oh, nimekuelewa, ni opposite.
Umenipata? Ni opposite of it.
Ah, mimi sijaelewa.
Ah, danga.
Lakini
So, huyu boy ni huyu dem.
Eh,
Ha?
unamaanisha aje?
Eh.
Dem shy.
Ni the worst lady mwenye anafanyanga vitu mbaya.
The worst version of her.
No, acha nikwambie.
Sana. Yeah.
Eh.
Boy mwenye anasemanga nita destroy, hakuna kitu.
Yeah.
Hakuna kitu atafanya. Hebu kuta Wafula vile ametulia hapa. Unaona sasa wewe vile unasema oh pa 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 pa.
Eh.
Hakuna kitu tutafanya.
Mimi unaona nini? Mimi wallahi nishaikuwa na dem. Ni mpole. Alikuja hivyo maeria. Sasa tukaingia hivyo kijani. Si akaanza hizo zake ati anaogopa nini nini. Acha zimelight bro. Ni
Alifanyaje sasa?
Hadi inatoka ngozi na ni mchezo.
Ati haga. The fuck?
Wewe
Wewe ni mwanaume.
Yaani inakuwa tu light tu, yaani ni light.
kwani hamjaipata dem anawadinya?
ule aje.
Pale mahali unatoka unasikia tu mjulu.
Eh.
Mchungu ni uchungu inawaka moto imevura. Ushaifura mjulu?
Sija, hata mimi nishawahi kuona.
Achana na balls mjulu.
Mjuli ilifura nikasikia uchungu.
Hao ndio sasa wanadinya.
Ah, hiyo hapana.
Hapo
Nakushow.
Yako ni akasema.
Sikia, ya kaswende ilikuwepo. Ya kaswende ilikuwepo.
ikapita.
Ikapita, lakini sasa kuna ile sasa nilisikia uchungu huku. Huku hivi Julius Makende sasa hata ndio usishike.
Haya, acha niwaulize swali.
Kwa kitu unakaa hivi.
Let me start with the Purity. Purity, if you have a boyfriend, kwa mwezi, kwa wiki, mnafaa kukulana mara ngapi?
Ati if I have a boyfriend,
Boyfriend, kwa mwezi ama kwa wiki, mnafaa kukulana mara ngapi?
mimi
Yeah.
unajua obviously kawe ni mtu wangu ama kama ushaimdate unajua tu ni daily.
Morning glory, lazima tuombe.
Hakunanga escape, unaona? Ah, unless hakuna time. But kama time iko,
Kama tuseme boyfriend wewe unataka alafu boyfriend yako ataka, utacheat.
hataki aje?
Si sometimes
Mbona hataki?
Okay, kuna kwa na time tu mtu yuko kwa mood.
nasemanga mna au mko kwa mood.
Mimi sijaiona mtu hataki.
Ah!
Eh, huyu dem ni mnyama.
Sijaipatana na mtu anakataa, so I don't know.
Utakataa.
Mimi nakataanga.
So hujaipatana na boy anakataa?
Unakataa nini?
Sijaipatana na boy anakataa.
Eh, mimi ukataa.
So
Eh, kwani
kwani nilishai kudinya? Wewe.
si anakataa, si umpe uone akikataa.
Nasema tu mimi ukataa.
Na.
Hawezi kataa.
Aya, do you think the right? Do you think the right? Wanaume wanafaa kutafuta pesa ndio waingie kwa relationship?
Eh, unakuja kufanya nini kama una pesa?
Kutumia.
Unakuja kufanya nini kama una pesa kwa relationship? Hiyo tu ni kama sasa demu anakuja na pesa yake, nyinyi watu mnakuja na doo, unaona?
So if kama mwanaume lazima atafute pesa ndio akudate, inamaanisha pia wewe lazima utafute pesa pia ndio mdate.
Eh, lazima tuko on the same level ama at least hata kama mko on the same level, kama uko chini kidogo, usikuwe chini sana, unaona? Isikuwe ni kama unamvuta chini. You know, lazima mko on the same page. Na pia kama yeye hamind kama una do, unaweza date tu. Mtu afanye venye anataka.
Okay, let me ask you this question, eh. Watu wameniambia nikuulize hii question sana.
Eh, Wafula hapa kwa pesa umenyamaza.
Watu wa gani?
Okay, ile time I remember there's a time tulipiga story ukasema ushaipatia a dog head, right?
Nimekaa na nani?
Ngoja.
Chihuahua.
Si
Si joke, like alipatiana.
Chihuahua.
Sio mimi nilipatiana, ilinipea. Wewe una change story.
Ulichukua mbwa ukaika hapo mbwa.
Oh, yeah.
Sasa ingemuona.
Haingeuma.
So ngoja, umbwa ikifika hapo inajua hii ni kuhusu ya mwanamke.
Kutoka na
Ama kulienda, ama ilidhania ni nyama ya kula.
Mbwa ndo ni chihuahua.
Zii, nilifanyaje?
Ha?
Nilichukua peanut, si ndio?
Sasa at first nikaishika na kijiko
Ni ukweli basi.
Okay, kwa mdomo.
Hiyo story is the same na last time.
nione kama inaweza kula. Si
Hakudanganya.
Wewe si hatukujua last
niliwaelezea.
So
time.
Kuna mtu amesema nikuulize kijiko.
ukabambika. Ulibambika kuona vile inalamba.
Sasa nikaona inamaliza yote, nikasema acha niekele hapa, nikaekelea hapa ikalamba hivyo hivyo.
Kijiko.
So nilikuwa naenda step by step na hakuna pale ilikuwa inauma.
Uliekelea peanut kwa kunoa.
So hapo nikajua haiwezi niuma.
Kijiko. Hiyo kijiko bado iko.
Hapana, nilikuwa nishatoa kijiko naekelea hapa.
Manze unajua unaweza pata huyo ni babu yako alikuja in a form of dog in another life.
Yaani kijiko ifanye huko.
Men are dogs.
Ati bado. Ah, wewe. Ati nini?
Sasa ni shauri yake sasa sijui.
Eh.
So kwa watu wenye wanachiwawa, hiyo ndio kazi ya nyoka.
Aki.
Yeah, so mademu wote wanaon chihuahua. So hizo ndo kazi nafanyia chihuahua.
So hata sasa hivi tusiogope ndio tunaogopa nyoka.
Sasa tuogope maumbwa.
Okay.
Take notes, take notes.
Hapana, sasa kila kitu ni threat.
Hadi mwiko.
Hata kiti.
Hadi kisu.
Kiti tena.
Hata kijiko baridi.
Ah,
Hata sufuria. Kila kitu ni threat sasa.
Sasa tunatumia sufuria kufanya nini?
Aje sufuria aje.
Ikiwa baridi. Inakuwaga, acha nikwambie, unaona ukiwa village kila kitu inakuwaga tano. Hata naweza kuwa naangalia hii nasikia niko turned on mbaya sana.
Nini hiyo?
Hii kitu.
Lakini
Hii chuma hii.
Hiyo shape hapo mwisho ama hapo mwisho wa meza, ama mwisho wa kitanda.
Wanapenda kujiscover.
Ama kijiko baridi.
So unaenda unajisugua sugua hivyo.
Kijiko baridi. Hata naweza kuwa hapa, niko hapa naifikiria tu, naifikiria nipate nimemwaga.
Kama mtu kuendesha bike.
Bila kufanya shit.
Yaani so mademu mnanyonganga tu mkifikiria.
Ndio.
Yaani umekaa tu.
Like umekaa tu hivi.
Na ananyonga.
Nyonga na huwezi jua.
Ogopa hawa watu. Mtu anaweza nyonga na imagination.
Na amekaa hadi hapa, amekaa hivi na
Ogopa hawa watu.
Wanaume tulisema tuna watch kwanza na kama tunasikia sauti.
Tunasikia. Yaani huyu.
Ai, kuna watu wanafanya hivyo pia.
Ah,
Hai.
Dry humping.
Eh.
Oh,
Unanyonga freestyle.
Dry humping.
shai.
Ndio hiyo sasa.
Bila kushika.
Freestyle. Eh.
Unanyonga na akili.
Unakaa.
Okay.
Kwani uje ukitembea?
Lakini lazima ukuwe focused mbaya.
Unanyongaje? Unanyongaje?
Okay.
Usipite.
Let me start.
Lazima ukuwe focused.
Pia kwa nyumba.
Let me start with bad boy, yeah? Why is it like broke ladies wako na high standard sana? Wanawake wale ambao hawana pesa.
Wanawake ambao hawana pesa.
Haya, nikukatishe kidogo. Mtu aliniambia kwamba wale wasichana wengi ambao wanaweka wig, they are cheap.
Weak.
Niliambiwa tu hivyo niulize swali.
Ni mimi hata nilisema.
You are the one. Mtu aliniambia tena niulize.
Sasa
Ati wasichana wenye wanaweka wig sana, they don't have money.
si ndio they are faking their lives. So lazima tu. Unajua mtu ana fake life ni dangerous sana kwa society, very dangerous. So hiyo number one, kuona demu anaweka wig, si wote though.
Aha.
Kuna tu demu unaweza ona tu hivi ameweka wig, unajua huyu naye ni msoto, but kuna demu akiweka hivi wig unajua ako wapi.
Ako na pesa, ako na pesa, si ndio? Okay, aha.
Yeah, ni
Why is it like broke lady wanaweka standard sana?
so anaweka standard ndio at least wapewe hiyo respect na you get. Hiyo ndio the main reason.
Ati ndio wafanye nini?
At least upewe hiyo respect yenye dem mwenye ako na down anaweza pewa. Yo, I don't do much. I do Uber. Where's my cab? Your cab, motherfucker.
Okay, unaweza kulala na kazini yako.
Ule ndo unaulizia swali.
Yeah, anaweza.
Huyu.
Yeah, na
Ah, hiyo swali unauliza mtu mwingine ama
Shosho yake ako vile.
Sawa, mimi siwezi kulala na kazini yangu.
Wewe shosho
Lakini akinipea siwezi kataa.
Sasa hiyo ndo tunasema.
Huyu kitu hawezi kula ni mamake na dadake na yake.
anakula vizuri.
But inafaa kuwa hivyo.
Wow!
Inafaa kuwa hivyo. Kwa hii dunia usikule mama
Ah.
Mamako na dada yako.
yako na dada yako. Au wengine wote.
Unaona hata your step sister.
Eh.
Your sister toa step her.
Au wengine wote.
Eh? Pita nayo.
Hiyo ndio inafaa kuwa Eh.
Umetetea hiyo point sana.
Au wengine.
Kuna step sister nataka kumkula
Wana experience.
Kukata.
Eh, one next, one next.
Okay, give me the mic. Aha. Wafula, I need you to give me like three signs for a useless girl. Manza kudate.
Deal. Useless girl number one. Unajua mimi mwanaume mimi Wafula, lakini nachukua karibu kila kitu. Wewe ni ndefu. Like hiyo ni pia iko kwa sekta yako.
Hujui kupika, but mimi na provide, I know that na tu hujui kupika.
Aha.
Mimi siwezi date dem hajui kupika. Kwa hiyo nimesema yote.
Kitu ya pili. Kitu ya pili. Ya pili.
Wanaume wapendi dem mchafu. Hata kama wanaume wenyewe ni machafu, hawezi kudate dem
Aha.
Dem chafu, hiyo nayo ni mbaya.
mchafu. Hata kama wanaume wenyewe ni machafu.
Huwezi survive wachafu wawili kwa nyumba.
Alafu si ndio?
Yeah.
Lazima mmoja akuwe unaona. Umesema ati three what?
Signs of
Signs of
A useless girl.
useless.
A useless girl.
Yeah.
Dem mwenye si hardworking, dem mwenye anakutegemea, they get work do. Na mwingine mwenye ako zile za I know my worth, I know my worth. Okay, for example, I know my worth ni ile ya wewe ni dem, si ndio? You know your worth.
Yeah.
Unakuja na nyumba pesa ubuy kitu fulani.
Aha.
Wewe mwenyewe sijibaia. Unaona? Sio tunapeleka
Mhm.
Hapa kuna
mwanaume anapeleka dem Dubai, but she's not worth it. Hawezi jilipia yeye mwenyewe ajipeleke.
Do you think ni poa kuweka 50-50 kwa relationship?
50-50.
Yeah.
That's the man is the provider, so labda useme 80-20.
80-20. Okay.
Hii 20 ni anaishikilia time yenye mimi niko chini.
Wagwan. Eddie. Chukua mic. Huh? You are dating a lady. Then you find this lady anasmash na bro yako. What will you do?
Sasa unajua tukidate na mdem, hapa na smash na bro yangu, hiyo kitu bado iko kwa familia.
Yeah, hatari.
Eh? Eh? Ati iko wapi?
Hiyo kitu bado iko kwa familia, unajua haijaenda. Sasa nawaacha tu, nyi mfanye your thing, then I'll come back, smash you again.
That's what I'm telling
You keep it in the family.
Keep it in the family.
So iko tu sawa.
Demu amekula na bro yako si mbaya.
Iko tu sawa.
Wacha nikwambie, unaona bro, wacha nikwambie, unaona watu wa kitambo, tulikuwa unaona ma uncles zako, bibi ya uncle yako mkubwa, yani uncle yako mkubwa kufa ache bibi, si uncle yako mdogo ndo anaoa.
Demu yako. Aha. Aha.
But sasa kwa live yani wewe uko na bro wako.
Bana mabro yangu anaweza kula demu ni kule. Kuna shida?
Na hakuna shida.
Shida iko wapi?
Iko wapi?
Si ni bro, si ni bro tu. Si ni bro tu.
Mwili ni tofauti.
Imagine hadi unaweza zalisha huyo dem na apokelewe mtu huyo, mtu yako apokelewe kwenu. Na kwani mnaishi wapi? Mahali penye baba mnatoka majuu.
Hapana.
Okay. Purity. Ni nini kitu yenye ni kitu gani yenye ushaifanya yenye hadi wewe mwenyewe saizi uanga vina kushock kuamini?
Hmm?
Umbwa.
Hiyo umbwa.
Hiyo umbwa.
Hiyo ya
Maybe
Kuna ingine, maybe kuna ingine.
Kuna mbwa. Hamjasikia
Maybe kuna ingine.
Hii ni punda.
You see, wanasema
Nini hiyo? Kitu yenye simtulia ndo nisikie swali.
kitu yenye ushaifanya hadi wewe mwenyewe uange na kushock unashangaa ni mimi tu. Am I the one who did this?
Mimi kama sio hiyo umbwa.
Cheza na Purity. Purity yako na mamawe hapa.
Tuna scroll.
Purity atawashtua hadi mkimbia hapa.
Guys, sipikie wazazi.
Haiwezi.
Gani?
Haiwezi.
To block.
Biko.
Tena ikifika acha ni.
Haiwezi.
Ona, utatupea handles zao, utatuma alafu wa block kwa nini yetu.
Tutaweka restrictions.
Na sasa hapo kweli.
Aya. So like nikiwa hapo around nilikuwa 12 ama 13 hapo.
13 years.
I had a crush on my mom.
Ma.
Kiza, kiza.
Uh-huh.
Sasa hiyo time hata sikuwa nime have sex or anything, sikuwa najua anything. But in my head nilikuwa like na imagine vitu tunaweza fanya na yeye, nini nini.
Na mokoro.
Okay, mama yako ako miaka ngapi?
Tulia, vitu tunaweza fanya na yeye.
Anaka Yeah.
So hiyo time tulikuwa tunalala bed moja. So like siku moja nikatry ku start a room.
Atulieni.
Yeah, chukulia normal.
Alikuwa na dozi.
Alikuwa amedoze. So like hiyo ndio kitu yenye hata sasa hivi nikikaa hivi anashindanga sasa nilikuwa nafanya nini?
Okay, ni nini hujafanya basi? Ndio swali.
Si mimi
Okay, nini hujaifanya?
Ni nini yenye ushaifanya na unaweza tamani kufanya, wangu natamani, unaweza tamani kuifanya.
Guys, we listen but we don't judge.
Kufanya.
Okay, ya dem si mbaya, ingekuwa mwanaume. Eish, fuck, domination.
Hapana, si mbaya.
Yo bro.
Mwanaume ananyongesha mwingine kwa mjulu usiku.
Eish.
Dem si mbaya, madem wote ni malele.
Kitu sijaifanya.
Nini yenyewe? Ndio unatamani kufanya.
Na ni mbaya, mtu mwingine hawezi kufanya, wewe lazima unataka kufanya.
Na mtu hizi. Huyu amepata question yangu vizuri.
Kitu inakuwa kwa akili ni like si sema okay, ni kama threesome, but mi ndio dem hapo peke yake, una get like kuwe na a bunch of men.
Bang! Gamba! Gamba!
Like sasa hivi ndio hata hivi tuko less.
Hivi.
Eh, something like this.
Ati tuko less. Bwana, huyu ni nani? Huyu
Like I don't know.
Nataka shimo zote zikuwe occupied.
Ngoja.
Inakaanga sexy, inakaanga sexy mbaya.
Uogope wanaweza kuumiza.
Asili tu apply
Sasa ndio hiyo.
Udem watch porno.
tuna apply
Ndio hiyo.
Ile kama si tena watch mimi.
wapi? Tuna apply wapi?
We, tulia, ni intrusive thoughts tu.
Ngoja, uogope like wanaweza kubomoa kuumize.
Tuna apply sasa tunafanya iko reality.
Sasa watabomoa mtu anawabomoa.
Sijajaribu, ni kitu nafikirianga tu.
Oh, like
Nikipata hiyo nguvu nitatry.
Unajua kitabu kufikiria kitu kaa hiyo, meaning you can handle it.
Eh, unaweza.
Wewe kuna wanaume watakubali kunini hivyo?
I want to
Kwani utakataa?
Sasa
Mimi siwezi fanya ngono na wewe.
tunapatana lini?
Siwezi.
We!
Naona hakuna.
La.
asipo utasikia unaambiwa wewe tulia kidogo.
Mimi naona yako, unaona yako.
Hiyo ndio kitu naweza. Okay, si. Okay.
Sasa mnangoja huyu mwingine amalize mkifanya nini?
Kwani mdomo inafanya
kwani mdomo iko?
Nyinyi mko uchi mnafanya nini?
kazi gani?
Mdomo iko.
Mdomo inafanya kazi gani?
Na huku kwingine si mpira inafanya.
Huyu jamaa ataingiza simu tu.
Manze hapo ndio hata kama ni kudunga masikio, wewe dunga.
Haya, AB. Haya, hii swali ni ya AB. Alafu ndio kwa nyinyi wawili mjaongea.
Huyu jamaa amesema tu alimuingiza simu tu.
AB.
Hapana.
Wow.
Hapana.
Nimemuuliza kama hajaiona like dem ameingizwa zote mbili at the same time.
Wewe uliona? Si ni wewe mwenyewe.
Na mimi kuna jitanga hapa bado bado nakumbuka ndio tuache.
Sijui shida.
Haya, AB. Ushaiswaga mama.
Mumama.
Ati ashai?
Ah,
Ashai?
Wengi watu nauliza.
Uliza hiyo swali tena.
Jibu hiyo si swali.
Ashai?
Ushaiswaga mama.
Mumama ama mama.
Ungemuuliza wangapi?
Mumama ama mama.
Ungeuliza wa mama.
Huyu amesonga wewe.
Wa mama.
Ushaisonga wa mama.
Ngoja. Ndio kulala na mama. Step 1. Unajua mama ni tofauti na dem. Unajua dem lazima mdaani mkisiane.
Lakini mimi hapo na pesa.
Tena ni foreplay. Bro, lakini wewe ni mama.
Kuna mama msoto, mama wewe.
Si ndio huyo?
Ule wa
Wamesonga. Unagonga mtu bila kukisiana hata bila romance.
Sasa kwani unajua
Bora imesimama.
Bora
wewe bora unajua pale, unajua kwanza mama unaenda na mentality moja.
Eh, lakini usikii kuna wengine hapo.
Eh? Unafika na mentality moja.
Ah?
Hapo uwakilishe shughuli alafu ujing'oe. Unaona? Kata kuita round 2 it's okay. Eh. So pale uende kama like ina depend pia ni mama aina gani. Unaona kuna wale wa kupea foreplay, lakini unajua foreplay pia ni kitu ya maana sana.
Disadvantage of sleeping with mama.
Kuna disadvantage kweli.
Hakuna. Hiyo ni disadvantage gani?
Okay, disadvantage of sleeping with a mama, like sasa tuseme ufike ile agreed amount na akose kufikisha.
Eh. Lazima kulipe ndio mkule.
Kwani mumama anafanyia nini?
Sana.
Wako wanaongelea wale wako kwenye kulipi, wale wakuloki,
Anakulipa ngapi?
Wale wa ploti tu.
Oh, wale wa plot.
wale wenye wanaona pesa.
Ah,
Ushaipata mtu ako na pesa?
Wa plot si wa mama.
Ni wa nini?
Ushaipata mtu ako na pesa?
Wanaitwa aje?
au ni vinyangarika.
Neighbors.
Nyangarika tena. Kwani uje kula mama fua?
Neighbor.
Ah, sijai kula mama fua.
Kwani unajifulianga?
Eh.
Ah, bro, mama fua wanakaanga nje.
Ni wako tu.
Wewe sema mama fua hapa anakumanga.
Eh, tembea.
Manzi hapo nje kuna mama fua.
Tembea hapo.
Eh?
Mama fua anakubali mpige miti.
Ai.
Kuna huu eja, si ndio?
Mungu anakupiga nini? Ni hiyo tu.
Mama amekuja kufua, alafu anakupea vitu.
So, uone mama anapita na matako tunabishana.
Wewe, hebu
Huyu
siku moja tu endea best yako fulani mwenye huwa anafuliwa, umwambie niko na mtu wa kufua, atakwambia hapana, mimi niko na wangu.
Kumaanisha wewe wake hadi
Au hawachenjingi, hata waichange mtu wa kumfulia.
anampea.
You do my house chores, you come and chores for me.
haya, advantage ya kugonga mama fua ni gani?
Unaona?
Advantage ya kugonga mama fua ni gani?
Hizi vitu za atakuwa anafanyia bure.
Kufua ni bure.
Hiyo ni disadvantage.
Hakuna, utakuja tu, unakuja tu unapata
Disadvantage inaweza fikiria ameoleka.
disadvantage tu, ameoleka hapa alafu anakuja anytime.
Anytime. Unajua kwanza watu wanakuanga feel yake si vile.
Unaona? Anakuja tu, oh, ashatoa ile kitu malimanzi hapa ameiweka, ametoa pale ameiweka hapo.
Ameweka.
Anasikia vibaya akiosha dem.
Anasikia vibaya. Akipata vitu za dem hapo. Unaona tu amejaa hapo, unashangaa.
Hapa nyinyi mnakula.
Yaani mnaongea hasa vitu wamekula.
Wanaongea vitu the same
Sio inaweza
Hao watu ni sura mbaya bro.
Manze,
Hao watu ni sura mbaya. Kama hao jamaa wamekula hizo sura mbaya.
Weka mjibu.
Hao jamaa wamekula hizo sura mbaya. Haya jamaa wanaweza kula hata mgunda. Wallahi bila kushow.
Okay, acha niwaulize swali. Umekula mumama kibahati mbaya akapata ball, what will you do?
Sikia huyu jamaa vile amekelea. Mama, ona wewe amekelea mkono. Wewe ma. Alafu ametulia.
Weka hivi na get
Ukule mama. Unaona, ukule mama kibahati mbaya apate ball, mnaongea tu anaenda na kulala na bwanake.
Hata mwingine hawezi zaa.
Akulala na bwanake, huo bwanake akose kumpea ball, akamwekelea hiyo ball. Ni yake. Alafu unajua pia huo mbaba sasa atasema ah, nilikulana na yeye ni yangu.
Ni yangu.
Unaona?
Eh, fuck man.
Sasa mbona
Unaona
Pia kufanana.
Eh? Mlikuwa ni baba nakujua. Wewe hujaiona ile state like oh, umezaa mtoi but anafanana na anko yako.
Lakini unajua ile yako hiyo inaeleweka ni ya
Aya, bas pia huyu mama atamwambia tu ah, anafanana na anko yake. Yeah.
Huyu jamaa inakaa watu wanakulelea watoto sana hii Nairobi. Wababa watu wanaumia wanalipa school fees ya huyu boy. Muangalie vizuri. Mwangalie na wengine anafanana na huyu kijana.
Huyu namjua, acha aongee. Kama anataka kuongea acha aongee.
Eh, manze ni hivyo. Ati yeye uko na stress ati mama ameshika bola. Yeye atashikwa na stress. Mtakaa tu chini kijana wangu mnaongea tu vizuri mnaelewana basi.
Baby boy.
Eh, kababa mama
Kababa, kuna vile uko pull out.
Haya. Thank you. Purity. Purity.
Hawa ndio
Purity. Purity. Narudi kwao, naangalia muda. Purity. Do you support abortion?
Eh, 100%.
Why? Why do you support abortion?
Sika uko ready.
You just you abort.
Anasema uache ngono.
It's your womb in the first place.
Ana, like sasa wewe mbona ukulane bro na unajua uko ready.
Wewe mbona umwage ndani kama unajua uko ready?
Na mbona pull out?
Na mbona ulipanua mguu?
Ati mimi ni pull out. Yeye mbona
Tupate ipi?
Unajua aje
Like sikia, ngoja, let me tell you.
Wanajuanga.
Mnajuanga ni vile mnatupimana. Sisi wanaume si wajinga.
Umwage tu maji mahali.
Imeniua. Lakini unajua hizi pull out kwa nini? Hiyo
Ah, like unajuaje karibu?
Ama ndio wale kwa
Ndio hapo ndio.
Bro, wacha nikwambie, unajua wote wakifanya tu hiyo kitu mnasema ni hivyo. Unaona wote wakifanya tulia wafushi. Unaona wote wakifanya tu hiyo kitu mnasema hivi hivi. Na ukuna mwaga, unajua anaweza kuua.
Hakuwezi kuua.
Unaweza anguka tu kama mimi nakwambia, unaweza kula bro, nguvu zikuishe kwa.
Okay, unaona It's okay, acha nguvu ikuishie.
Amekutoa kwa
Amekutoa. Unaona? Acha nguvu iishe, but atakuwa amekutoa.
Amekutoa jam.
Eh, acha nikwambie, unaona madem wanajuanga imeingia. Juu inakuanga hivi. Akisikia umemwaga ndani kama atakio ball anaenda na kojoa
Eh.
Haitatoka. Wewe kwani ulisomea wapi?
Na kwani wewe hata kukojoa haiwezi toka.
Ujinga. Hata ikitoka, okay, itatoka, si ndio? But kuna cells zishaenda.
Eh, zimekimbia.
Haitakuwa strong.
Kwani hii uji
Like, unaona kuna hii time dem anakujanga na kuuliza.
Kwanza shimo ya mkojo iko place tofauti.
Eh, ziko tofauti. Kuna hii time dem anakujanga na kuuliza. Ulimwaga ndani?
My doctors.
Unaona? Kuna tu time msha have your time, alafu dem anakuja kuuliza. Anakupima, dem anajua. Bali anakupima anaona wewe ni fala. Anakuuliza ati ulimwaga ndani?
Yeah.
Na anajua ulimwaga.
Hiyo kitu wamenizoea. Wamenizoea kuniuliza hivyo.
Mademu watu wa Unaona?
Nakwambia sikumwaga ndani,
So hadi pia wewe unamwambia tu asikumwaga kwani si una Na hivyo ndio imekuja.
Na hiyo ndio mimba imekuja sasa.
Wewe sasa si unajua nilimwaga. Si unajua nilimwaga. Mbona ukuje uniulize? Go and do your thing. Acha kuniuliza, mimi nitakwambia sikumwaga.
Ongea na machungu.
Naongea na machungu kwa sababu mademu ametuzoea. Eh, hii ni ufala mnatubebango. Wewe unajua ni shamwaga.
Kuna mwingine nilikula, nimekula, nimekula hadi ananiambia tu, alafu nakaribia kumwaga bro, ni vile ni tamu. Shit. Alafu atusimwage ndani, nilimwaga ndani. Nikamwambia tumeshika nini? Nikamwangalia niko ndani. Pole, na ngumi imeisha. Nimelala hivi toka. Akaniinua hivi akaniweka huku.
Enda home, enda home. Enda home, umemaliza kazi.
Unaweza jua. Unajua kuna mtu anakuwa kadogo, sio hata huwezi jua.
So, nimekuuliza swali, do you support abortion?
Wanajuanga.
You said yes.
Eh, I do.
Give me the valid reason. Why? Why do you support abortion?
Because
Huh?
if you're not ready, if una feel uko ready, me I wouldn't judge you kama unatoa ama utoi.
Hmm? Wow, okay. Why do you have sex and you're not ready for
Mimi unajua dem anasema ati if you feel you're not ready.
Alafu mimi
Na wewe, si utulie.
Ah, unanikasirisha ukisema you are not ready.
nakwambia hivi, asindo tulia.
Ah.
Mimi nakwambia hivi, wewe ni muuaji. Yeah. If you are not ready, don't do ngono or basi did protect like you get meza P2 basi.
At you are not, acha ujinga you are not ready.
You get you're not ready what wewe ni muuaji.
Sometimes vitu inakataa.
When just slaughter.
Sasa swali ni yangu ama ni yako?
Aya, cheki, it's better kumeza P2 than kwenda kufanya abortion, unaona?
Oh, sawa.
Yeah.
Meza P2.
P2.
Acha nikwambie, nyinyi ni wajinga, akili zenyu ziko empty.
Unajua vitu nje za
Ni wajinga.
Acha nikwambie, unaona time yenye
Wewe mjinga
lazima usimeze.
simsikie, time yenye dem ana ovulate, vitu haiwezi work. Wewe na ujinga yako ume Sikiza, sikiza, sikiza.
Hatujaongelelea ovulation. Ona sikia, hata hapa ngoja tuongelelea ovulation, tunaongelelea abortion.
Sikiza. Acha nikuelimishe. Acha nikuelimishe tafadhali.
Mchape tu kofi atanyamaza.
Acha nikwambie, wewe unaweza kosa kujua ka dem ana ovulate, sawa?
Aha, yeah.
Unaweza kosa kujua, maybe useme tu nitamwaga ndani atameza kitu, una get? Hata akimeza hiyo siku haitafanya, haitawaka. Atapata tu ball, una get? So ni wewe na ujinga yako.
Lakini let me tell you something, mimi na ujinga yangu, what I know, wanaume, let me tell you something. Dem akiovulate, you can know. Kuna hii dem akiwa ovulation, kuna hii harufu huwa dem anatoa. Kuna harufu demu anakuanga nayo.
Inatoka huko chini.
Ah, si ati huko chini, ni tu unaona vile wewe sasa jasho yako vile inanuka, huyu anajua ni jasho yako. Ukipita tu atasema ah, ule nani amepita.
Huo ni baadhi.
So ule nani amepita. So dem unaona unajikuta
Si vibaya.
sasa tuseme umekaa tu hata kwa mat, ukakaa tu na dem fulani tu, unasikia tu dem ananuka design fulani, inakutana on.
Yeah, anatoka
Unaona? Huo dem ana undergo ovulation. Hiyo harufu, hiyo harufu.
Ile alikotoa
Yeah, dem akiwa akiundergo ovulation utajua. But since hamujuani, now let me tell you. Kuna harufu dem anatoa. Unaweza jikuta si harufu, like ni tu ile harufu tu mbaya but enticing.
Harufu mbaya. Hapana, hakuna harufu mbaya mwe.
Ndio, let me tell you, ni ile unaona hormones zako zitareact na hiyo harufu. Ndio maana nasema harufu mbaya but ni enticing.
Inanuka kaa after umetoka nginyo.
Like siwezi explain vile inanuka, but dem akienda
Kacha chapati imeungua hivi.
go and do your research.
Hapana.
Go and do your research. Utapata kuna tu harufu fulani dem akienda ovulation huwa anatoa. Yeah. So dem akienda ovulation, mimi najuanga.
So unaweza kula dem ananyesha, si ndio?
Mimi kwanza very bad naweza kugonga.
Sio mimi.
Mimi naweza kula dem ananyesha. Hizo zilikuwa kwa bucket list yangu, dem ananyesha, madhe yako na mimba, afu yenye imebaki, yenye imebaki kukula dem alafu nimkojolee ndani.
Ushakula madhe kwa mimba.
Hiyo tu imebaki, but hizo zingine
Huyu mzee hapana. Unaweza pata hata bibi yake.
Itanisukuma hii wiki yote.
Unaweza pata hata bibi yake amezaa leo. Kesho anakwambia si umepona kidogo.
That's crazy. You see?
Hapa anaweza athirika vibaya.
Vibaya. This one imekuwa ndefu sana. Anyway, acha let me back to Purity. Then nitamaliza na nitamaliza na hawana sasa cha kuongea, sasa nitamaliza na
Wewe hajabonga. Time imeenda, hiyo
Huyo ako na confessions.
Okay.
Purity, you just do abortion because the man is not able to provide. Right? Or you are not ready for it.
Hapana. Mimi I get to decide. Si yeye. Ataka tuli play both parts, roles ama nini. But mimi ndio na decide, mwili ni yangu, so nifanye venye nataka.
Now she's a mother.
Hata agoya kwa na do.
Mimi nitakuwa na mtu.
Hata kama wewe bora kama ndio acha nikwambie, mimi sijui ndashinda nikiambia hivi mara ngapi, wewe usikiangi. Unaona kama as a kadem. Nasema nini sasa?
As a lady,
Nishasahau. Oh, as a lady, yeah, as a lady. Kama uko financially and mentally stable, pate huyo mtu hii usipate. Naweza kuwa niko na do, si ndio, but mentally siko stable. Una get?
you accept.
Nikuje nizae mtoi, usikie? Nizae mtoi Nikuje nini nini na kama nini na muabuse physically ama mentally, una get ana grow with emotional stability, sijui nini, unaona?
Yeah.
Sitaki mtoto yake grow hivyo.
Nini naweza fanya? Nini?
So unataka mie, so heri nikuwe financially stable to the point na feel naweza lea mtoi, una get like si ati pesa mingi hivyo, but na feel like hii inaweza watu wawili, una get either baba yuko ama ako, it doesn't matter.
Yeah. Okay.
Yeah.
Hapo umeongea nakupenda.
I got you. Sasa nimekuelewa, sirudi kwako.
Mami alikuwa na swali.
Wagwan.
Okay.
Wewe.
Question of the day, yeah? What's the weirdest thing you ever done? Na huwezi mind kufanya tena kwa hii maisha.
The weirdest.
Let me say the weirdest thing ushaifanya tu. Hivyo tu. Hebu tuambie ni gani?
Eh?
Acha nikuulize swali lingine, you're not ready for that. Ni nini yenye saizi ex wako akisikia ulifanya mkiwa pamoja na yeye inaweza mshock?
Yeye tulifanya nini tukiwa pamoja?
Ulifanya mkiwa pamoja na kujua akisikia saizi inaweza mshock. Haya.
Si yeye alifikirianga ni demu yangu.
Kumbe kwa manzi yako.
Na bado ni ex wako saa hii.
Hai.
Hiyo ni kali.
Eh.
Kubali. Ni ex wako, sikia ex wake, anadhania ni manzi yake. Lakini hapo manzi yake na bado sasa ni ex wake.
Ndio. Sasa yeye anafikiria yeye aliniacha yani.
Kumbe ulimwacha hata before mkuwe pamoja.
Mimi sasa before aliniacha.
Yaani hakuwa hata deni yake.
Kumbe alikuwa na
Alikuwa Morio.
Zi.
Si, kwamba alikuwa Morio.
Kwamba alikuwa Morio,
Hapana, Maori wanafinyana, si anafinyana.
So sisi alikuwa na
Ndio.
Ndugu yangu. Nilikuwa nadhani ame ni mnyama. Kumbe wewe ni
Mwenye mnyama. Mnyama.
So mnafinyana akifikiria mna date.
Si ndio?
Mbona gonga tu unapanua tu.
Men are dogs. I support men are dogs.
Enyewe you are a dog.
Haya.
Labda zetu zi.
Vicky, the last question, huh? Ni kitu gani moja kwa hii maisha wangu unatamani kufanya na hujaipata that opportunity to do it with any person or your boyfriend or your crush?
Oh. Mi okay, wacha nipate nimeelewa swali vizuri. Like natamani nifanye tu.
One thing unatamani kuifanya na mtu wako ama crush yenye hujawahi ifanya.
Lazima uelezee mara kumi.
Na Viki una ati mara watu wananenanga pamoja.
Explain.
Usiongee hata. Wewe umeuliza saa ngapi? Bila swali ongea na tukosho.
Ilikuwa kwingine.
Okay, like mi nakwanga na hii dream moja ni like kuperform tu. Okay, like I love dancing. Hiyo ndio mi actually chenye huwa nataka, like to a large crowd. Like ikiwa tu concert kubwa tu, like niko hapo kwa stage.
Blue.
Yeah.
Yeah.
Nyota.
Huwezi ongea watu watano hapo utaenda kudansi wapi?
Haya. Let's go mbio mbio alafu tumalize na bad boy, alright? Kwa hizo dakika nimebaki. Shika hivi. Weirdest thing ushaifanya. Yeah. Unajibu tukipass, tukipass.
Ni gani naweza sema?
Let me start with bad boy.
Sema zote.
Yes.
Kuna zenye
See?
Yenye ushaifanya. Weirdest thing you ever done.
Mimi sizionangi kawia.
Ah, that one. Yenye unaona iko top kwa zote.
Si kula kula tu mademu hapo makuzo kuzo tu hapo. Hiyo si weird.
Yaani kwako hiyo kitu si weird.
Si weird.
Ni normal kwako.
Si ni normal tu.
Okay brother. Ni sawa.
Sorry, sorry, sorry.
Unaangusha kibwaguzi.
Ah, uko ready sasa?
That's
Haya, niambie sasa maisha.
kwa nini? Inaitwaje? Kwake najua ni normal, but mimi kama kufinga ndevu then nimejua umeweka kwa mdomo.
Aha.
Hiyo kitu ni weird kweli.
Ati unafanya?
Ulipiga?
Unafinga dem alafu una
Huyu anafanyanga hivi.
wewe hiyo kitu si weird.
Si unaona?
Unaenda wapi?
Anaenda kukavika.
Kile jaribu.
Hiyo pombe.
Unanisema ndugu yangu?
Hiyo pombe. Ya.
Iko on.
Kwani unaendeanga lessons kwake?
Hiyo kitu.
Ah, si alitaja.
Hiyo kitu iko on.
Mimi naenda kitu kwa experience vitu mingi mingi.
Haya.
Purity, acha ni experience hiyo.
Wah, tuko kwako. Weirdest thing you've ever done.
Bado naweza fanya.
The weirdest thing ni kukojolea mtu like for fun.
Ulimkojolea mkilala.
Ah, hivyo tu tumekaa hivi chini na kukojolea.
Sasa unapigaje?
Huyu ni chizi huyu.
Ni for fun. Like ilikuwa fun at that time.
Yeah.
Eh.
Okay. My guy.
Ndugu yangu.
Hata pia nilikojolea, so
Okay. Ulikuwa na payback.
ah, mimi ndo nilianza.
Ni boy.
Eh, obviously.
Ile pia anakojoa.
Cheze.
Endelea, endelea.
Mimi naye nimefanya vitu mingi weird.
Sana.
Tuambie best mbili. Wewe bwana, best mbili. Ah, best mbili tuanze na hii. Unaona sasa kati hizi mbili nianze na gani? Acha tuanze hii kai weird sana. Unaona ile time umetoka kuoga. Uko solo kwa nyumba. Umetoka tu kuoga. Unaenda unajiweka tu juu ya bed. Unaona ukiweka hivi dogi. Unaona sasa haga inapanukanga tu.
Haga yako.
Sasa hii ukeka dogi alafu haga inabaki tu kwa hii inapanuka sasa una breathe na hapo. Unatoa tu hewa ukiingiza. Unatoa tu hewa ukiingiza.
Hiyo kitu nishaitry.
Iko fine.
Eh, sana.
Alafu ingine hii nayo naonaga tu ni weird manze, nilichukua tu siku mzima. Nilidedicate siku kunyonga. Wale nilikunyonga hadi nikagonjeka.
Wale ulienda na mzinga yako kunyonga.
Siku mzima like unaona tu ile siku huna kitu kufanya, kuna mtu anakuja kutembelea.
Nyonga rudi, nyonga rudi.
Maraundi tu.
Anatoka
Si niligonjeka ndugu yangu.
Nyonga hata nagonjeka.
Unanyonga tu nagonjeka. Hiyo kitu naye naonanga tu. But natamani kuifanya tena. Ni vile siku hizi marafiki niko nazo wanakuja tu anytime. Hawapei time. Mbogi imegeuza kwako jikoni na sitting room wanaingia juu. Sasa utapata na kunyonga kweli.
Iko sawa. You have another.
Yeah.
I tell us.
Mi unajua hiyo time sasa tukiwanga high school. Unaonanga si kuna kuanga na mkienda kuoga sasa. Tulikuwa tuna mamorio. Tunafika hapo hivyo tunaanza unaona ile design mnaangaliana. Unachekelea msee ako na mbili ndogo sasa. Alafu wale wenye wako na bigi wanafanyanga aje? Hivyo sasa. Unakuwa na gogo.
Sasa sema ukweli.
Eh, wala.
Wewe ndio ulikuwa unachekelewa. Sema ukweli, mlikuwa mnakula kwa vitu ndogo.
Hapana. Like yani tunawachekelea usifanye hiyo challenge.
Wacha piga hivi.
No, hawezi, ya, hawezi fanya.
So yeye ndiye alikuwa master.
So ulikuwa master. No, no.
Hivyo.
Haya. Wao ni wadau.
Ah, fine.
Ai.
Alijibu.
Hakujibu.
Hata ile swali yake hakujibu.
Mimi najua ataijibu, that's why you pass through.
Haya, Dance.
jibu basi.
Okay. Weirdest thing nishaifanya ni kudance mbele ya watu.
Ah, cheki fresh.
Sasa ndio.
Alikuwa basi, next time tafadhali uje una maswali za kanisa hizo utajibu vizuri bila kusita. Alafu my people, don't judge me.
Ah, wewe lazima
Don't judge me. It's my pride. I am a newly person.
No.
But singe mind kuzijaribu.
Yeah, thank you, my brother. See you in the next video. We out.